Mtazamaji wa Mpenja TV, nimekutana na moja kati ya wachezaji wenye historia kubwa katika mpira wa Tanzania, si mwingine ni VINCENT BARNABAS. Lakini pia licha ya kuhudumu katika nafasi ya uchezaji, hivi sasa ni kocha, mwalimu wa mpira, na kama ilivyokuwa bahati kwake na katika soka la Tanzania, lakini pia kwa upande wa Young Africans ameweza kukabidhiwa timu na hivi sasa anawafundisha vijana wa Young Africans. Tunakwenda kuzungumza naye hapa tuweze kufahamu mambo mengi kuhusiana na yeye, lakini pia timu ambayo sasa hivi anaiongoza. Kocha, habari yako?
Salama kabisa, uko poa?
Niko poa kabisa.
Yes, niambie boss.
Kwanza hongera kwa mwendelezo wako katika eneo hili la ualimu.
Asante, naweza nikasema nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kinachoendelea. Nadhani ni kizuri kwangu na kwa vijana pia. Yes.
Umekabidhiwa timu ya Young Africans. Pengine nataka uniambie kitu gani hasa katika soka la Tanzania kiujumla kwa upande wa vijana kinapelekea kuwa changamoto kushindwa kuwatoa vijana wengi katika timu hasa ya taifa?
Okay, nadhani tu ni mifumo ambayo ilikuwepo hapo nyuma tunaweza kusema, lakini kwa mifumo ambayo sasa hizi TFF na vilabu kama Yanga, Simba na Azam na timu zingine wanavyoanza kuamini kwenye vijana, hii itatupelekea kuwa na timu bora sana ya timu ya taifa na vilabu pia kupata wachezaji ambao ni wazawa na wakatuofa kile ambacho tunakitaka. Kwa sababu leo hii hapo unaweza, mfano rahisi tu, unaweza kaangalia Mamelodi wanaweza kazalisha mchezaji wao kutoka na akademi yao na akaenda kucompete na wachezaji wa vilabu vingine huko. Kwa nini why not sio Yanga? Inawezekana ikawa Yanga, inawezekana ikawa Azam na tukafika sehemu ambayo tunataka.
Na pengine kwa namna ambavyo vijana wako unawatazama, unakiona hiki ambacho umekizungumza hapa kikitokea katika siku za karibuni?
Yes, nakiona kwa sababu kwa kadri tulivyokuwa tumekuja mwanzo na hapa tulipofika nafurahia, yani kuna kitu kinaanza kinabadilika. Hata wewe mwenyewe ni shahidi kwa ukiangalia walivyocheza, walivyoingia, unaona kabisa ni timu ambayo unaona inafundishwa.
Pengine hasa kwa hawa wachezaji wenyewe, maanake inawezekana wakawa wanalaumiwa walimu na viongozi wanaoendesha mpira, pengine hasa kwa wachezaji wenyewe, kitu gani hasa huwa kinawakwamisha kuendelea kufika kule ambako pengine watu tunawategemea kuweza kufika?
Okay, kwao inakuwa shida kwa sababu ndio umri wao wa ukuaji. Kwao kuna umri wa ukuaji unakuwa na mambo mengi sana, lakini akiweza kujicontrol na akasikiliza yale ambao anaambiwa na sisi pamoja na wazazi wake na jamii ambayo inamzunguka, akiamua kujipanga vizuri, inaweza ikawa ni njia sahihi ya yeye wapi anataka nini anataka kwenye maisha yako. Namna utakavyojiweka ndio utakachokipata baadaye.
VINCENT BARNABAS, umekuwa mchezaji lakini pia umekuwa hivi sasa ni mwalimu. Pengine kuelekea katika kipindi hiki sasa cha usajili, ni vitu gani hasa kwako unatazamia ni vya kuangaliwa sana kuelekea katika kipindi hiki?
Okay, kwa vijana huku sisi tunaangalia zaidi ufundi, hizi mambo za fitness na vitu vingine tunakuja kuwafundisha baadaye, lakini ufundi ndio kitu ambacho kinatakiwa kwenye timu, kwa sababu lazima uangalie timu uliopo sasa na yaani uangalie una timu ya vijana ya Yanga, unaangalia timu kubwa inafanya nini. Ukiangalia timu kubwa sasa hizi ya Yanga ni timu ambayo inamiliki sana mpira. Kwa lazima nayo ufundishe falsafa ambayo inafuatana na timu kubwa, na utafute wachezaji ambao siku hata Pacome au anakaa nje, anatoka mchezaji wa under 20 anakuja pale anakaa na anacheza, inawezekana. Ni swala la muda tu, mimi naamini.
Hivi sasa Vincent, ikitokea uongozi wa Young Africans ukaja katika kikosi chako ukakwambia watolee wachezaji ambao unafikiri ama wao wanahitaji kwenda kucheza katika timu ya wakubwa, wapo tayari umeshawapata na umewaandaa?
Yes, wapo kwa sababu kuna wachezaji ambao huwa wana train na senior team, kitu ambacho ni kizuri, na tunamshukuru Gamondi kwa kufanya hicho kitu, kuteua baadhi ya wachezaji kwenda kutrain kule, na wengine wamecheza mechi. Wamecheza kwenye kombe la Mapinduzi, wamecheza mechi za ligi kuu. Kwa hiyo tuna wachezaji zaidi ya 7 wana train na timu kubwa, kitu ambacho hata yaani kesho yao inatengenezwa kwa njia hiyo.
Na nataka Vincent tumzungumzie kwa namna ambavyo wewe unamuelewa mchezaji Shehani Ibrahimu, mmoja kati ya nyota ambaye anacheza timu ya wakubwa, lakini pia kuna mara tunamuona katika timu ya vijana. Shehani ni mchezaji wa aina gani?
Shehani ni mchezaji mzuri sana, ni vile tu ameingia kwenye klabu ya Yanga senior team kule ilikuwa tayari ishatengenezwa katika mfumo ambao inaweza kaenda. Kwa na kitu kizuri kwake ameweza kupata dakika na watu. Kwa nadhani kwa msimu huu mimi naamini atafanya bora zaidi ya msimu uliopita. Mchezaji mzuri sana.
Na mchezaji ambaye anaimbwa sana kwa upande wa vijana, Nanguka. Je, Nanguka tayari ameshaiva kiasi cha kwamba tunaweza akapelekwa katika timu ya wakubwa?
Yes, anaweza, lakini kwa unaangalia kwake yeye bado kuna maboresho lazima tuyafanye ikifika wakati, kwa sababu na nafasi anayocheza ukiangalia na watu waliopo pale utaona pana Dick Jobu, pana Mwamnyeto, pana Baka, kwa hiyo lazima awe tayari kwenda kushindana nao, lakini ukimpeleka tu mapema mapema hivi unaweza kummeza Pressure pale na wakubwa nao wakuta pale, wakafika sehemu wakammeza, ikaharibu kesho yake.
Kuna swali nilipanga nikikutana na wewe kiongozi nikuulize.
Yes.
Timu ambayo uliwahi kupita zamani nikiwa na maana ya Mtibwa Sukari, hivi sasa haipo ligi kuu. Nataka uniambie hapa, pengine ni kitu gani hasa ambacho kiliwakwamisha Mtibwa na nini ambacho wanaweza kufanya kurejea tena katika makali yao ya zamani?
Nadhani kikubwa alichokwama ilikuwa ni kwenye utawala. Ujue mpira Tanzania ukishakwama kwenye utawala vitu vingi vitaenda vitaharibika.
Ikiwa na maana uongozi.
Yes, kwenye uongozi. Kwenye uongozi nadhani walikuwa kuna wakati wanatoa kiongozi huyu anamtoa huko, kusimama kwenye uongozi ambao ulikuwa umesimama. Tofauti na zamani. Zamani Mtibwa ulikuwa ukisikia lazima nyuma ya Mtibwa utasikia kuna Jamal Baisa. Kitu ambacho kiliyumbisha hapa katikati, lakini wakijipanga wana nafasi ya kurudi. Mtibwa ni timu kubwa sana. Wakati tunacheza mpaka tumekuwa makocha sisi ndo Mtibwa imetutengeneza. Kwa hiyo kuona Mtibwa anashuka, yani kuna namna tunaumia kwenye nafsi zetu. Yes, kwa hiyo wajipange, nadhani wakijipanga timu itarudi ligi kuu.
Katika maeneo gani sasa waweze kuboresha eneo hilo la uongozi ama?
Kwanza waanze kuna uongozi, pili waje kuna usajili. Ukishakuwa na uongozi mzuri unaweza kusajili wachezaji wazuri, lakini kama mna makorozano kwenye uongozi huwezi kupata wachezaji wazuri. Ukitengeneza safu yako ya uongozi vizuri, ina maana mtafanya machaguo mazuri kwa mwalimu, kwa wachezaji, lazima timu itaenda vizuri.
Kuna story nilizisikia wanasema kwamba kuna mtu alishawahi kuniambia kwamba Vincent Barnabas, wale vijana ambao tunaona hivi sasa Dickson Job, Kibwana Shomari pamoja na Mshery ni moja kati ya vijana ambao wamepita katika mikono yako. Kwanza kuna ukweli katika hili
Yes, na ukweli kwa 100%. Hata wao ukiwauliza watakwambia, na sio wakina Mshery tu, na zaidi ya wachezaji ambao sasa wako kwenye vilabu vya ligi kuu wanaweza kafika hata 25 mpaka 30, wako wengi. Kwa wamepita katika mikono yangu.
ambao wamepita katika mikono yako? Ile combination ambayo tunaiona Kibwana Shomari, Dickson Job pamoja na Mshery, unaweza kuwazungumzia kwa ufupi wakati tunamalizia, ni wachezaji wa aina gani ama ni vijana wa aina gani?
Ni wachezaji ambao kwanza tuseme toka wadogo wamejitambua wanahitaji nini kwenye maisha yao. Unajua kwenye mpira unaweza kuwa umepata una kipaji, lakini kipaji tu hakufanya wewe ukawa mchezaji mkubwa. Kwa namna utakavyojiweka ndio itakufanya wewe mchezaji mkubwa. Kwao nadhani walianza kujijenga toka mapema. Ukimwangalia Jobu kama kiongozi, yani toka timu za vijana za Mtibwa, timu za taifa, unaona ni mtu ambaye ni kiongozi mpaka leo. Ukiona mimi nikimuona Diki anavaa kitambaa sishangai. Sishangai.
Swali la mwisho tunamalizia, safari vijana umewaona, pengine kuna namna umetizama vijana wawili watatu ambao unaweza kuongeza nguvu katika kikosi chako cha Young Africans?
Yes, wapo special. Ukimwona ule jezi namba 7 ambaye amekuwa man of the match, unamuona ni mchezaji ana kitu. Kuna sehemu unaona kuna mapungufu, yawezekana yale mapungufu ambao wanayo ni muda ambao wamekaa pamoja, hawajakaa pamoja. Yaani ni timu ambayo imekaa unaweza kusema mwezi mmoja. Sasa mwezi mmoja hautoshi kuangalia vijana. Kwa hiyo kama watapata muda zaidi, ina maana akija kwenye klabu anaweza akatuofa zaidi ya hichi alichotuofa leo.
Shukrani sana.
Nakushukuru bosi.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.